Hello Tanzania, mambo vipi? Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa thejinnaz kutoka thejinnaz platform. Leo niko na mpambanaji anaitwa Tito Doha. Jina kubwa sana kwenye mambo ya upambaji wa vitu vya masherehe masherehe. So leo tutasikiliza stori yake alipotoka mpaka alipofika hapa mjini. Mwanzo ilikuwaje? Bana Tito, mambo vipi?
Safi sana, kwema mkuu.
Aisee, kwema, mambo yanaendaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kiukweli Tito Event Light haikuwa rahisi sana mpaka kufika leo hii. Nafahamika na Tanzania nzima, nafanya kazi na watu mataifa mbalimbali. Nitawarudisha nyuma kidogo, mnamo mwaka 2007, 2008 nilifanikiwa kuhitimu darasa la saba.
Ndio.
Nikaa nimekwenda sehemu moja kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa na ndoto kubwa sana ya kuwa mtu mwenye maisha fulani hivi. Kuna yule
Maisha fulani standard, yani ulikuwa unayatafuta kwa hali yoyote.
maisha ya nyumbani nilikuwa ni maisha magumu mno, kwa hiyo nitamani maisha fulani hivi. Hivyo mnamo 2008 baada ya kumaliza shule nilikwenda sehemu moja inaitwa Urambo kwenda kutumikishwa kazi za mashamba. Huko hakuna ndugu, hakuna jamaa wala rafiki tunayefahamiana naye.
Na kipindi hicho unakwenda kwenye mashamba ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa ni mdogo sana mimi, nadhani hata hiyo balehe yenyewe imenikutia kwenye masuala ya upambanaji.
Baada ya kupita kwenye mashamba, ni hatua gani nyingine ambayo ulienda kwa ajili ya upambanaji zaidi?
Baada ya kupita kwenye mashamba nilima, nilitumikishwa miaka 5, lakini hatimaye pale nyumbani waliona ili niache kuzurura, maana wao walikuwa wanaona kama nazurura, wakaona wanipe jukumu la kuniozesha. Nimekaa na mke ni kama mwezi mmoja tu hivi, nikaona maisha ni magumu sana, ikabidi sasa nimkimbie mwanamke. Ndo pale safari ya kuja Dar ilipoanzia. Hapo tunazungumzia ni mwaka 2013 rasmi ndo naingia Dar es Salaam.
Na huyo mwanamke wako uliomkimbia, sasa hivi bado una mawasiliano naye au umeshapotezana naye kabisa?
Mawasiliano naye sasa hivi yapo kwa sababu sisi ni wazazi, lakini nilimwacha nyumbani nikaja mjini kupambana Dar es Salaam kama jinsi nilivyokuambia 2013. Nilipambana mnamo 2014 nilimfuata kwa sababu tayari nilifanikiwa kupanga chumba. Lakini nataka ni kuanzie nyuma kabisa tuweze kunani. Baada ya kuozeshwa maisha yalikuwa magumu.
Ndio.
Nikamkimbia mwanamke wangu nikaja Dar es Salaam. Baada ya kuja Dar es Salaam, Dar es Salaam ni jiji kubwa, lina vitu vingi. Nimemkuta mwenyeji wangu analala chumba kimoja. Hivyo ilikuwa ni ngumu sana mimi na huyo mwenyeji wangu, kwa sababu ni mtu wangu wa heshima, kulala naye chumba kimoja. Kwa hiyo mimi nimelala nje kama miezi 6 kuweza kujipambania. Lala nje.
Maisha yalikuwaje huko nje, yani ukiwa unalala nje, changamoto, hali ilikuwaje kwa kifupi?
Hali ilikuwa ni ngumu kipindi nalala nje, ni kwamba kipindi hicho napambana kutafuta kazi, na kazi yangu ya kwanza mimi nilikuwa ni mlinzi. Nimelinda pale Sinza Makaburini kwa wanao nani, kuna baa moja ilikuwa inaitwa Latino pale nimelinda. Hiyo kazi yangu ya kwanza. Kazi yangu ya pili ni nimezungusha vyombo Temeke pale maduka mawili, kulikuwa kuna godown moja la vyombo, kampuni ya Selo ilikuwa imeweka pale. Kazi yangu ya tatu sokoni, mimi nimebeba sana mikungu ya ndizi pale soko la ndizi, mahakama ya ndizi pale Mabibo. Nadhani kama wananifuatilia hapa, nadhani hii sura sio ngeni kwao wafanyakazi wote wa pale sokoni na madalali kwa ujumla. Kazi yangu mimi ya tatu, kipindi nafanya kazi sokoni pale, nilikuwa nikirudi nyumbani namkuta kuna jamaa yangu anatengeneza taa za mapambo. Sasa mimi unajua mimi ni fighter na kila kitu natamani kukijua. Kwa hiyo niliweza kumuuliza blaza, blaza hii kazi vipi, mpoje, kwani hivi nini? Akanielezea, bwana, hivi ni vitaa tunatumia kwenye mapambo, natumiaje hivi hivi? Akanielekeza. Naweza kujifunza? Akaniambia ndio, unaweza kujifunza. Kuna gharama yote? Akaniambia hapana, wewe ni muda wako tu. Kwa hiyo nikawa na manage muda wa kufanya kazi sokoni. Nikizungumzia kufanya kazi sokoni, mimi nilikuwa ni kuli, mbeba mizigo.
Mbeba mizigo yani.
Kwa hiyo nikitoka kubeba mizigo ile asubuhi ile sharudi saa nne, saa nne narudi kule kwa blaza kule namkuta tayari anaendelea na ile kazi. Kwa hiyo tunashirikiana Mimi huku nikijifunza, hatimaye niliweza kuijua ile kazi, na akawa ananichukua ananipeleka ukumbini, ananielekeza, bwana, leo ukumbi wako ni huu hapa, nataka ufunge staili hapa, kwa sababu pale alikuwa anatufundisha staili nyingi. Kwa hiyo mimi ilikuwa ile ni fursa ya kuweza kuijua vizuri ile kazi, ila Mungu Bwana ni hamtupi mja wake. Pale pale ile siku niliweza kumpata yule bosi ambaye alitamani kufanya naye kazi kwa sababu ya juhudi zangu ambaye nilipokuwa nachakalika. Nikapata bosi, tukabadilishana mawasiliano. Hivyo baada ya kumpata yule bosi nilimshirikisha yule blaza, nikamwambia bwana, mimi nimempata bosi, kwa hiyo nilikuwa naomba nikafanya naye kazi. Yule blaza yangu mimi hakuwa na shida yoyote, akaniruhusu kafanya naye kazi. Kwa hiyo nilifanya kazi na yule mama. Mwisho wa siku nilikuwa na matamanio makubwa ya kufika mbali. Niliweza kuachana naye baada ya kunani tayari nishapata vifaa vyangu na mimi nishajua ile kazi, nikaa na vifaa. Sasa pale vifaa ninavyo, nawapataje wateja? Ndio pale nikaunda grupu Tanzania Decoration Artist. Mle nikaa kila ninayefanya naye kazi nikirudi nakuja namdumbukiza, kila ninayefanya naye kazi nikirudi namdumbukiza.
Unamweka
Kwa hiyo tukaa tuna jamii ya watu wengi wakaa nani, bwana ukihitaji huduma ya taa muone, ukimwona nani, ukihitaji huduma ya taa muone fulani.
Tito.
Sasa pale watu wakaanza wananijua, wananijua, wananijua.
Na hiyo ndio ilipelekea mpaka leo tunamjua Tito ni dalali mwaminifu, kutokea hapo kwenye mataa, historia hiyo mpaka leo ambapo watu wanajua Tito ni dalali mwaminifu wa vifaa vya mapambo.
Tito aliweza kufika mbali sana, alifungua darasa akawa anafundisha wanafunzi, aliajiri vijana, alikuwa na timu kubwa, yani kwa hapa Dar es Salaam ilikuwa unakuta ana kumbi hata 3 4 anafunga zile taa za mapambo. Sasa kilichokuja kikamfanya Tito aingie kwenye udalali ni baada ya anguko. Alipoanguka kwenye zile kazi alikuwa anazifanya zile za kufunga taa kwenye zile kumbi. Na aliangukaje? Baada ya Magufuli kufariki, nani zile taa za Kichina ziliingia nyingi sana nchini. Kwa hiyo watu wakawa hawachukui tena huduma ya zile taa, zikaonekana taa nazotengeneza mimi ni za kizamani. Sasa pale ndo Tito Event Light ndo akaanza kuanguka. Nilikuwa na gari yangu nikauza, nikapiga bodaboda, piga sana bodaboda nikiwa najitafuta. Nikawa nawaza nifanye nini? Ndo pale likaja wazo la kuwa nauza vifaa vya mapambo kama dalali.
Bana, imekaa vizuri sana na imani kabisa Watanzania wameweza kusikia hiyo safari. Ni ndefu sana, ina uvumilivu ndani yake, ina vitu vingi sana vya kujifunza ndani yake. So
Mimi hapa sasa hivi kuna vitu vingi mno, nikianza kuvizungumzia nitazungumzia vichache. Nina meza za square, nina maturubai, nina viti vya maharusi vya mbele, nina viti banquet, na shivale, yani ni vitu vingi mno. Yani kiukweli Tito Event Light yani tumekuwa ni baraka, na kwa mwaka huu 2026 tulipata tuzo ya dalali bora na mwaminifu wa kuuza vifaa vya tasnia. Yani tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kweli.
amina sana, mimi na imani kabisa Watanzania wameweza kukusikia. Mimi naitwa Mr. Ndeme, hapa nilikuwa na Tito Doha, moja kati ya dalali mwaminifu kabisa kutokea hapa jijini Dar es Salaam. Anafanya kazi Tanzania nzima, yani ukimhitaji ni Tanzania nzima. Wewe agiza chochote utakipata kwa uaminifu mkubwa. Bwana Tito, neno moja kwa wapambanaji wenzio, kwa sababu umepambana kweli kweli.
Na
Neno moja kwa wapambanaji, unawaambiaje?
wasichoke, waendelee kupambana, na unapodondoka inuka, jikungunte, anza upya. Usiogope kuanza upya, kwa sababu mimi nilifika level ambayo sikutegemea kama nitakuja kuendesha bodaboda, lakini mwisho wa siku nilikuja nikaanza moja. Kwa hiyo wapambanaji wenzangu, unapodondoka usikate tamaa, jipanguse, inuka, anza moja.
Bana, asante sana, mambo yamekaa vizuri.